Living in the United Kingdom for the last 30 years now, and I've almost become Englishman. We got a church there in a city called Birmingham, and on Sunday they did pass their greetings to our brethren in Kenya. Receive the greetings from Birmingham, and especially from my beloved wife Esther.
Amen.
God bless you. I've come with our two children who have joined me.
Tumekuja pamoja na watoto wawili ambao wamejiungana pamoja nasi.
Joel is most of the time our instrumental engineer even there in Birmingham.
Joel ambaye wakati mwingine anatuangalilia vyombo kule Birmingham,
And also we got our daughter Susan.
na pia tuko na Susan,
And these are those who have accompanied me during my travel in this year.
na ndio wamekuja pamoja nami mwaka huu.
And I thank God for this moment that I have together with you.
Nashukuru Mungu ni kwa sababu hii nafasi nimepata pamoja nanyi.
I'm Bishop Johnson Thuo Gatitu,
Majina ni Bishop Johnson Thuo Gatitu,
and I'm on the founding father of the Ministry of Christian Fellowship Trust Church.
mwanzilishi wa Christian Fellowship Church,
And we founded the ministry in 1991.
na ilianzishwa mwaka wa 1991.
We have got several decades that we have been ministering.
Tuko na miongo kadhaa ambayo tumekuwa tukihubiri.
And I thank God because we have seen the hand of God
Nashukuru Mungu kwa sababu tumeona mkono wa Mungu ametembea pamoja nasi,
walking with us. And even in the United Kingdom, where also we have the ministry.
na hata pia upande wa UK kwa ile ministry pia.
Our ministry in the United Kingdom is called Christian Fellowship Trust International.
Ile iliko UK inaitwa Christian Fellowship Trust Church International.
Not church, Christian Fellowship Trust International.
Christian Fellowship Church Trust International.
Trust International. If you go to the Facebook, you type Christian Fellowship Trust International, you get our information.
Ukienda katika page ya Facebook utapata mahubiri,
And not only our information for United Kingdom, but also our information for our churches here in Kenya.
na sio tu ya UK peke yake, bali hata zile kanisa tuko nazo hapa Kenya.
And I thank God for giving us that opportunity
Nashukuru Mungu kwa sababu ametupa hiyo nafasi
to be able to penetrate in these nations of Europe.
tukaweze kupenya katika hii nchi,
Because the nations of Europe,
kwa sababu katika mataifa ya Europe
they did a lot to spread the gospel into the world.
walifanya mengi kueneza injili katika ulimwengu.
And they did send missionaries even in our part of the world.
Waliweza kutuma pia wamishonari katika ulimwengu.
But today there is a great apostasy.
Lakini leo kuna duma kubwa.
Ile apostasy, ile kufifia kwa mioyo.
Amen.
It's like people becoming spiritually dead.
Watu ambao wanakufa kiroho,
That even most of the churches, they are being demolished.
na kwamba kanisa nyingi zinaharibiwa ama zinabomolewa.
And some of them are being converted into social buildings.
Zingine zinageuzwa kuwa
Some are used even for pubs,
zingine zinatumika kama mikahawa
pombe za nyumba za pombe.
ama nyumba za kuuzia pombe.
The others have been turned into mosques,
Zingine zimegeuzwa kuwa mosque.
others to sin temples.
Zingine ni madhabahu ya kiovu
Sin temples.
ya dhambi.
No, you know those things, those people put turbans on their heads. Makalasinga. Misikiti ya Makalasinga.
Amen.
Makanisa mengi yamefanywa kuwa misikiti ya Makalasinga, mengine yamefanywa kuwa misikiti, mengine yamefanywa kuwa manyumba ya pombe, mengine yamefanywa kuwa residential buildings, na yale ambayo wamekosa nafasi ya kupata hiyo, wana demolish. The church we are using currently in Birmingham is for the Methodist Church.
Ile kanisa ambayo tunatumia kule Birmingham ni ya Methodist Church,
And we are very much welcome in that premises.
na tumekaribishwa katika mahali pale.
And when I approached the Methodist Church leaders in that Causeway Green Church, as we call it, they did tell me, you are God sent.
Na nilipoambiwa wakaniambia kwamba wewe ni Mungu amekutuma.
Those leaders told me, "Bishop, you are God sent."
Waliniambia askofu, ni Mungu amekutuma.
Because they were almost abandoning the
Kwa sababu walikuwa karibu wanaiachilia.
And now this is our center where we are holding our services and
Na sasa ndio pale ambapo tunapata huduma zetu
our other church activities.
na mambo ambayo yanafanyika kanisani.
And we thank God for that opportunity that He has opened.
Na tushukuru Mungu ni kwa sababu hiyo nafasi amefungua.
And I pray that those young people here,
Na naomba ya kwamba wale vijana mko hapa,
if you got the calling to go and spread the gospel even to that part of the world,
tupate wito ya kwenda kupeleka injili upande ule mwingine,
and you got the means and the opportunities to do that,
na tupate nafasi na nafasi za kwenda kufanya hivyo.
just consult your reverend and you'll have more information about the requirements and how you need to go about.
Tutaweza kuongea na askofu na reverend kuhusu mambo yanahitajika,
Because we need missionaries in this part of the world.
kwa sababu tunahitaji wana missionary,
And because as I have said, the Christianity is fading away in that part of the world.
kwa sababu dini ya Kikristo inafifia duniani ama ulimwenguni.
And no wonder God has sent many people from all over the world.
Ndio maana Mungu ametuma watu wengi kutoka sehemu mbalimbali,
Some from Africa, Asia, and South America.
kutoka Afrika, kutoka Marekani
South America and also from Asia.
na pia upande wa Asia.
Most of them have planted churches.
Wengi wameweza kuweka makanisa.
And I believe God has opened those doors.
Naamini ya kwamba Mungu amefungua hiyo milango
Because we are living in the last dispensation. We are living in the last days.
kwa sababu tunaishi katika nyakati za mwisho.
Very soon our Lord Jesus Christ is coming to take his church.
Muda usiokuwa mrefu Yesu atarudi kunyakua kanisa.
And Christ said, this gospel of the kingdom shall be preached to every nation
Akasema kwamba injili itaweza kuenezwa katika mataifa yote.
to become a witness.
Tutaweza kuwa mashahidi
And in every generation.
na katika kila kizazi.
And now because we have no men and women of God in those parts of the world who can, even if they are there, they are very few.
Na kwa sababu hatuna ndugu na dada katika huko nje wa kufanya hivyo, na kama wako ni wachache sana,
God has to open opportunities for men and women from all over the world
Mungu amefungua nafasi kwa ndugu na dada katika duniani kote.
to go and preach the gospel for the modern generation that is there.
Tuende kutangaza injili katika kizazi cha sasa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
I thank God for this moment.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi.
I thank God for brother Pastor Musimbi
Nashukuru kwa sababu ya Pastor Musembi pamoja na mke wake
and his wife for the good job they have done.
kwa kazi nzuri wameifanya,
And God has been with them.
kwa sababu Mungu ameweza kuwa pamoja na wao
And it has shown that they really have a calling to be.
na imeonyesha ya kwamba ni kweli wana wito.
And let us go down even to the Ukambani regions
Na ni vizuri tukaweza kwenda mpaka upande kule wa Ukambani tukaeneze injili ya Mungu.
to spread the kingdom of God. And as Reverend Harun have just requested,
Na kama vile Reverend Harun ameomba,
I believe next year, if we have our convention, that always can be arranged in our executive board.
naamini ya kwamba tutakapokuwa na convention mwaka ujao
We can always look into that in our executive board,
tutaweza kuiangalia katika ile
ile board yetu kuu.
bodi kuu,
And then we can see if you got the facilities, you can even bring the convention here.
na tutaangalia kama itawezekana tunaweza leta convention mahala hapa, tutaleta kongamano.
If only you got the facilities to host the convention.
Amen.
And it will be ideal for him to be ordained in his church.
Na ni vizuri akaweze pia kuteuliwa katika kanisa hili.
Si ingekuwa vizuri akiwa anawekwa mafuta kwa kanisa lake? Basi kwa sababu nyumba hiyo inaweza kuwa kidogo kwa convention yetu, we can look, we can expand, and I believe you do the survey before next year. Praise be to God.
Amen.
We thank our God for the great things that He's doing in our lives.
Tunashukuru Mungu kwa mambo makuu ametenda katika maisha yetu.
And especially, as I have said, these are the last days.
Na kama vile nimesema kwamba hizi ni nyakati za mwisho.
Our convention this year is that God is going to do new things.
Kongamano yetu kwa pamoja nasi ya kwamba Mungu anaenda kutenda mambo mapya.
He will do new things.
Anatenda mambo mapya.
And He's about to do new things.
Na yuko karibu kuyatenda mambo mapya.
And He's doing new things.
Na anafanya mambo mapya.
We have to be renewed.
Lazima tukaweze kugeuzwa.
Bible says that wait upon God, He renews their strength every day.
Wale ambao wanamngojea Mungu anaweza kubadilisha imani yao kila siku.
He renews their strength every day.
Imani yao inafanywa upya kila siku.
Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
My sermon today,
Neno langu siku hii ya leo,
I'm talking about set your mind on the things above, not on the things on the earth. Mweke mawazo yenu kwa mambo yaliyo juu, sio kwa mambo yaliyo hapa chini. Unaweza kurudia nyuma yangu. Set your mind on things above.
set your mind on the things above.
Yeah, so everybody, set your things above the things above. Kwa nini mnasema kama ama mnajaa? Semeni kama watu wameshiba. Set your mind on the things above.
Set your minds on the things above.
Set your mind on the things above.
Set your mind on the things above.
Not on the things on the earth.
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 Praise be to God.
Amen.
And in Colossians chapter 1 and up to 4.
Kitabu cha Wakolosai 1:4.
Chapter 3, 1 to 4.
Kitabu cha Wakolosai mlango wa 3 kuanzia 1 hadi 4.
Somebody maybe can read for us. Or I can read in English and then we can have somebody who can read in Swahili. This is what he says. If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Set your mind on the things above, not on the things on the earth. For you died, and your life is hidden with Christ in God. When Christ with our life appears, then you also will appear with him in glory. Praise be to God.
Amen.
And we have that in Swahili language.
Kiswahili inasema ya kwamba kitabu cha Wakolosai 3 kuanzia 1 hadi 4. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Praise be to God.
Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu.
Amen, amen.
Amen.
And also in Philippians 2, 5 to 7.
Kitabu cha pia cha Wafilipi
Mbili,
2:5
5 to 7.
hadi 7.
This is what he says. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus, who being in the form of God, did not consider it robbery to be equal with God, but made himself of no reputation, taking the form of a bondservant and coming in the likeness of men.
Inasema, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Praise be to God.
Amen.
There is a bit of a commotion there at the back, so I don't understand.
Kuna mambo mengi yanatendeka kule nyuma. Ningeomba tutulie.
Can we just have our seats, please, so that we can continue?
Ningeomba tuweze kuwa na utulivu, tuweze kuendelea.
I'm talking about the mind.
Nazungumzia kuhusu mawazo.
And the mind is disrupted.
Na mawazo yanasumbuliwa.
I can be speaking to you and you are looking at me,
Naweza kuwazungumzia na kwamba umeniangalia, lakini mawazo yako hayako hapa.
but your minds are not here. Your minds are out of this building.
Ya kwamba mawazo yako yako nje ya hii jengo.
I would like your minds to be here.
Ningependa mawazo yako yakaweze kuwa hapa.
Let you be here in the body, and let also your mind be here.
Wacha ukaweze kuwa hapa katika mwili, na pia mawazo yako yakawe hapa.
And your mind focus at here in the pulpit.
Na mawazo yako yakaweze kuangalia katika hapa madhabahu.
Because if you don't do that, then it will be in vain gathering.
Tusipofanya hivyo itakuwa ni kazi bure.
Mkihubiriwa neno lakini mawazo yenu si katika ile maneno inazungumzwa, si ni kazi ya bure, mchungaji?
Ndio.
Ama mnafikirije?
Ndio.
Nafikiri ulipoteza wakati wako, ama hukuwa na mambo ya kufanya kule nyumbani. Ulikuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini ukasema leo wacha tuende kwa nyumba ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo ukifika kwa nyumba ya Mungu, then weka mawazo yako katika nyumba ya Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Setting our minds above
Kuweka mawazo yetu juu kama Wakristo ni jambo la muhimu
as Christians is very important. And especially in our modern generation.
sana sana katika hiki kizazi cha sasa.
Because most people, especially young people, their minds have been stolen by the devil.
Sasa kwa maana watu wengi sana sana vijana, mawazo yao yameweza kuibiwa.
The devil has stolen their mind.
Shetani amechukua mawazo yao.
There is a lot of things going on even in the social media,
Kuna mambo mengi yanatendeka katika mitandao ya kijamii,
the YouTube, in the Instagram, and all those other, what do you call the other one?
katika Instagram, social media platforms.
The social media platform. There are so many things going on there. And it has stolen so many people's minds.
Kuna mambo mengi yanaendelea ambayo yamechukua mawazo ya vijana wengi.
Has stolen so many people's minds.
Yamechukua mawazo ya vijana watu wengi.
We need to focus our minds
Tunafaa kuangazia mawazo yetu kwa mambo yaliyo juu,
on the things above, not on the things on earth.
lakini sio mambo yaliyo hapa nchini chini.
Why do we do that?
Kwa nini tunafanya vile?
I have explained in the next chapter of the Colossians.
Imeelezwa katika chapter nyingine ya Kolosha.
Very, very, very well. In the Philippians, the next one of the Philippians. Why should our minds be focused above? Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. That means our minds are being focused where Christ Jesus is.
Hivyo tuweke mawazo yetu mahali Yesu alipo.
Who being in the form of God did not consider it necessary or robbery to be equal with God,
Amen.
but more made himself of a reputation, taking the form of a bondservant and coming in the likeness of men. The reason we are putting our minds above
Sababu ambayo tunaweka mawazo yetu juu
is because that is where our Lord Jesus is.
ni kwa sababu hapo ndipo Mungu alipo ama Yesu alipo.
That's where our Lord Jesus is.
Hapo ndipo Yesu alipo.
In that day of the ascension,
Katika ile siku
when he went up, we call it the Ascension Day.
alipoenda juu,
Christ ascended into heaven.
Yesu alipoenda mbinguni,
And when he ascended into heaven,
na alipoenda mbinguni
two men in the form of two angels in the form of men,
kwa malaika ambao walikuwa kama wanadamu,
they spoke to the congregation that was there.
aliwazungumzia,
And said, "Hear ye men of Galilee, why ye stand gazing up?
and he said, you men, watu wa Galili, mvizuri mweze kuinuka,
The same Christ Jesus that you saw being taken away from you
that ya kwamba yule Yesu ambaye alichukuliwa kwenu
will come back in the same manner."
atakuja katika ile njia.
Praise be to God.
Amen.
That's why we put our minds above,
Na hiyo ndio sababu tunaweka mawazo yetu juu,
because that is where Christ Jesus is.
kwa sababu hapo ndipo Yesu alipo na atarudi tena.
And he is coming back. Many Christians have been stolen their minds by the things of the world,
Wakristo wengi wamechukuliwa mawazo yao na mambo ya ulimwengu, sana sana katika kizazi cha sasa.
especially in our modern world. And many people have started thinking that this is the real life.
Na watu wengi wanawaza, wanadhani ya kwamba haya ndio maisha yalivyo.
This is the real life. This is the real life.
Haya ni maisha mapya.
But this is not the real life.
Hii sio maisha ya kawaida.
This is a temporary life.
Hii ni maisha tu ya muda.
The life you are living is a temporary life.
Maisha tunayoishi tu ni ya muda.
Do you bank on temporary things?
Tunaweka mambo yetu katika mambo ya kawaida tu.
Mnaweka akiba zenu kwa mambo ya muda? Do you? Unaweka mambo yako kwa mambo, utajiri wako kwa mambo ya muda?
La.
You don't bank on temporary things.
Huwezi weka mambo yako katika mambo ya muda.
You bank on permanent, permanent things.
Unaweka katika mambo ya kudumu.
Praise be to God.
Amen.
So many Christians have banked their minds on this world.
Wakristo wengi wameweka akiba yao kwa mambo,
They think only about things on this world.
wanafikiria kuhusu mambo ya ulimwengu huu,
Especially now, the economy is wobbling in many parts of the world.
sana sana jinsi uchumi ulivyo.
Every country in the world, the economies are wobbling. Uchumi unadhoofika kila nchi ya dunia, kila nchi. Hakuna dunia ambayo haivi. Hata kule na nchi Uingereza, ingawa ni nchi tajiri. Although it's one of the richest nations in the world. But they are wobbling. They are worried about the economy. Things. They don't know what is going to happen tomorrow.
Amen.
There is no certainty of tomorrow. Tunaelewana?
Amen.
Ama Kiingereza changu hamkisikii vizuri? Ama mkalimani wenu hamsikii vile anasema? Mambo ninayoyasema ndugu zangu ni ya muhimu sana. You need to bank on these things
Tunafaa kuweka akiba yetu katika mambo,
because very soon Christ is coming.
kwa sababu muda usiokuwa mrefu Yesu atarudi.
This generation may not go
Kizazi hiki kinaweza kosa kupita kabla hajarudi,
before he comes, because all the signs,
kwa sababu ishara zote
they have all been identified.
zimeweza kutambulika, zimeweza kuonekana,
They have all been seen. But it's only for the wise.
lakini ni kwa wale wenye hekima.
Daniel said it's only for the wise who will know what is happening.
Daniel akasema kwamba ni wale wenye hekima wanajua mambo yanayotendeka.
Where do we find about the wise?
Tunapata wapi kuhusu wenye hekima?
Where do we find the example of the wise?
Tunapata wapi mifano ya wenye hekima?
During the birth of Christ. Many people are waiting for the birth of Christ.
Watu wengi walikuwa wanazaliwa wanangoja kuzaliwa kwa Yesu, lakini Yesu alipozaliwa
But the day that Christ was born, it was only the wise men from the east,
ni wale wenye hekima kutoka upande wa mashariki.
the Magi from the east. We call them the wise men of the east. They are the only one knew something has happened.
Wao ndio walijua kuna jambo limetendeka, wakajiandaa
They prepared themselves to go and worship a king that was born.
kwenda kumwabudu mfalme mwenye aliyezaliwa.
The world didn't know.
Ulimwengu haukujua.
The rest of the world was silent.
Ulimwengu ulikuwa umenyamaza kimya,
They didn't understand what is happening.
haukuelewa mambo yalikuwa yakitendeka.
And John said he came to his own,
Na Yohana akasema ya kwamba
but his own received him not. They didn't even know that he was born. He was born.
hawakujua kwamba alikuwa anaendelea.
They were not waiting for a Messiah who is to be born like a human being.
Hawakuwa wanasubiri Yesu akazaliwe jinsi alivyozaliwa.
They were waiting for a Messiah who will come riding on a white horse.
Walikuwa nadhani atakuja katika farasi nyeupe,
The wise men.
lakini wale wenye hekima,
Daniel says the wise will understand.
Daniel akasema wale wenye hekima wataelewa.
Wise men are those people who understand about the word of God.
Wenye hekima ni wale ambao wanalielewa neno la Mungu, wanaelewa neno la kwamba la unabii,
Understand about the word of prophecy. Christ Jesus is coming very soon.
ya kwamba Yesu anakuja muda usiokuwa mrefu.
And according to the scriptures, we may be the last generation
Na kulingana na maandiko, huenda tukawa kizazi cha mwisho
before the kingdom of God is revealed
kabla ufalme wa Mungu haujaweza kufunuliwa katika ulimwengu.
in this world. Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
And that's why we are told, put your minds above
Na ndio tunaambiwa kwamba tuweke mawazo yetu juu mahali Kristo alipo, kwa sababu muda usiokuwa mrefu anakuja.
where Christ is. Because soon he is coming. There are so many things here on earth that can disrupt us.
Kuna mambo mengi hapa ulimwenguni ambayo yameweza kuisha, lakini ninapozungumzia hii mada,
When I talk about this topic, always I give an example
sana sana napeana huu mfano
of two men in the Bible.
ya watu wawili katika Biblia.
We got our patriarch, the Abraham.
Abrahamu,
Our patriarch, yule mzee wetu wa zamani Abraham.
mzee wetu wa zamani Abrahamu.
And together with Abraham, there was another person with him who was called Lot.
Na pamoja na Abrahamu kulikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Lutu.
Lot.
Lutu.
Most of you, you know about Lot.
Wengi wenu mnafahamu kuhusu Lutu.
Mumesikia mambo ya Lutu? Nani hajui mambo ya Lutu hapa? Nani hajasikia mambo ya mtu anaitwa Loti? Nani hajasikia? Ni wangapi wamesikia mtu anaitwa Loti? Wangapi? Karibu congregation nzima wanajua Loti. Hata nyimbo tumetunga nyimbo nyingi sana zinazungumza mambo ya Loti. Lot was Abraham's nephew. He was a nephew to Abraham. And those two characters, they talk about one person putting his mind above
Na hao watu wawili wanazungumzia kuhusu mtu mmoja kuweka imani yake juu
and the other person putting his mind on the things on earth.
na mwingine kuweka mawazo yake katika mambo ya dunia.
One day,
Siku moja
the shepherds of Lot,
wale wafanyikazi wa Lutu
they started confronting the Abraham's shepherds.
wakaenda kuamkia wale wafanyikazi wa Abrahamu, na ikakuwa ni mambo makubwa, na ikakuwa ni jambo kubwa,
And it became a big crisis. It became a crisis. It became a family crisis.
ikakuwa ni jambo kubwa la changamoto.
We got family crisis in a succession.
Tuna mambo mengi ya changamoto katika urithi wetu,
I know even here there are people who have been involved in family successions.
hata pamoja nasi mahali hapa.
My father died and then there is a land there.
Huenda babako aliweza kufariki na kuna shamba
And the people are starting confronting and fighting because of the succession of.
na watu wanaanza kupigana ni kwa sababu ya urithi.
Si mna mambo kama hayo hapa?
Ndio.
Siwezi kuwauliza, lakini najua ndani yenu mnajua kuna wengine wanataka kupokonya wengine, wengine wanataka kudanganya wengine, wanataka kuchukua mali ya wale wengine. Si mambo inaendelea.
Ndio.
There were crisis in this family. And Abraham called this young man called Lot.
Abrahamu akamwita huyo mtu alikuwa anaitwa Lutu, akamwambia, mwanangu,
I don't you, my son, we should not quarrel.
hatufai kupiga kelele, hatugombani.
We should not quarrel. Why should we quarrel?
Kwa nini tugombane?
Why should we escalate the situation?
Kwa nini tufanye ili kaweza kuwa ni kama jambo kubwa?
Simple.
Ni rahisi.
Simple.
Rahisi.
Let's make it simple.
Tuifanye iwe rahisi.
Just look this land.
Tuangalie katika hii uwanja, katika huu uwanja.
Look this land. Choose where you want to go.
Chagua mahali unataka.
If you go to the east, I will go to the west.
Ukienda katika upande wa mashariki ama kaskazini.
If you go to the west, I will go to the east.
Hata ukienda kaskazini ama mashariki.
And the Lord said, that is what I was looking.
Akasema kwamba hilo ndilo nilikuwa naangalia.
That is, now you are talking, old man.
Akasema na sasa unazungumza mzee.
And he knew already where he went.
Alijua alipokuwa akitaka.
He took all the fertile land.
Alichukua ile sehemu ilikuwa nzuri
He took all the valleys of Lebanon.
na kila kitu ambacho kilikuwa kizuri.
He took everything that was fertile.
Akachukua kila kitu ambacho kilikuwa kizuri
And he left the stones there.
na akaacha mawe.
Milima na majanga ya mawe kule. Somewhere there could not even grow anything. That's what he left for this old man.
Hiyo ndio aliwacha kwa huyu mzee.
Why did Abraham choose not to confront this young man?
Kwa nini Abrahamu alichagua kutokumfuata huyu mtu?
Because his mind was not set on those things.
Kwa sababu mawazo yake hayakuwa yamewekwa katika hayo mambo.
When God called him, he didn't call him for those things.
Wakati Mungu alimuita, hakumuita kwa sababu ya hayo mambo.
And when you come to the book of Hebrew, the writer says that these heroes of faith,
Na tunapoangalia katika kitabu cha Ibrania, mwandishi anasema ya kwamba hawa mashujaa wa imani
they didn't have a city that could be called by their name.
hawakukuwa na kijiji ambalo lingeitwa majina yao.
They didn't admire for a city to be called by their name.
Hawakutamani jiji liitwe majina yao.
Why?
Kwa nini?
Because they were looking for a city.
Kwa sababu walikuwa wanaangalia katika jiji.
They were looking for a city who the builder, the maker and the builder was God.
Walikuwa wanaangalia katika jiji ambao mtengenezaji ama muumbaji alikuwa Mungu.
Praise be to God.
Amen.
That is what Abraham was.
Hivyo ndivyo Abrahamu alikuwa.
He was not stupid.
Hakuwa mjinga.
He was not foolish.
Hakuwa mjinga.
He knew what he was doing.
Alijua alichokuwa akifanya.
My mind is set on above.
Ya kwamba mawazo yangu yamewekwa juu.
My mind is set on above.
Mawazo yangu yamewekwa juu.
And not on the things on earth.
Sio kwa mambo ya duniani.
Praise be to God.
Amen.
We knew what happened later.
Tunajua mambo ambayo yalitendeka baadaye.
Just a couple of years away, Sodom and Gomorrah were destroyed by fire.
Miaka kadhaa imepita. Mambo ya Gomora iliweza kuharibiwa na moto.
There was no longer Sodom and Gomorrah.
Hakukuwa tena Sodoma na Gomora.
Lot had to run to the hills of Zoar
Lutu naye akaenda katika milima kujificha bila kitu, bila kitu mikononi.
to hide there with nothing, nothing on his hand. Even he had lost his wife.
Hata alikuwa amempoteza mke wake.
You know that story of Lot, what happened.
Tunafahamu hicho kisa cha Lutu.
You know the end of the story.
Tunajua jinsi ambavyo iliisha.
It was not a good story.
Haikuwa historia nzuri.
Those people who think about the putting their mind on the things above,
Hawa watu wangewaza kuhusu kuweka mawazo katika mambo ya juu.
things doesn't end up very well.
Mambo hayakuishia vizuri.
Because we know the world and all those things that in it, one day they will come to an end.
Kwa sababu tunajua ya kwamba mambo dunia, ulimwengu na mambo yaliyomo yataisha, ya kwamba mambo yote ya dunia yatapita,
Heavens and earth shall pass away. Heavens and earth shall pass away.
mbingu na dunia zitaweza kupita.
But my word shall abide forever.
Amen.
My word shall abide forever.
Lakini neno langu litadumu milele.
This is our heritage.
Kwa hivyo hii ndio ambayo ni urithi wetu.
This is our heritage as the children of God.
Huu ndio urithi wetu kama wana wa Mungu.
That's why we have to put our minds above
Na hivyo ndio tunafaa kuweka mawazo yetu juu mahali Kristo alipo.
where Christ is. Mnanisikiza?
Ndio.
Are you giving me your ears?
Mnanisikiza?
Let this not go away from your ears.
Tusitoke katika masikio yake,
Because we are living in the 11th hour.
kwa sababu tunakaa katika masaa ya mwisho, katika masaa ya mwisho, na tunafaa kuelewa hili.
In the 11th hour. And you need to understand this. Praise be to God.
Amen.
I want to read my last verse
Nataka kusoma neno la mwisho.
but before I do that, there is a note I want to read there.
Kabla sijafika hivyo, kuna mambo nitaweza kuyasoma
Listen this note I have written here. The difference between those two patriarchs, at least I have just explained about, is that one was carnal and the other one spiritual. The worshipping character was always with Father Abraham, though blessed in material wealth, but always focusing his eyes on his God. No wonder God was called the God of Abraham, Isaac, and Jacob. But as for Lot, as far as Lot was concerned, it was the contrary on his eyes, as his eyes were always focused on material possessions and without God. Material possessions and without God. Many times we focus on material possessions.
katika mambo ya duniani bila Mungu. Wakati mwingi tunaangazia mambo ya duniani, Mungu hayuko pahali pale.
God is not there. Remember Jesus talking about
Hiyo Yesu anazungumzia kukuwa na watu wawili wakuu.
having two masters. You can't serve God and mammon.
Huwezi tumikia Mungu na utumikie miungu.
Many times material possessions, when people start being swallowed by material possessions, when citizens start being obsessed by material possessions, many times they have no God.
Wakati mwingi mambo ya dunia, watu wakianza kumezwa na wingi wa dunia, watu wakianza kutekwa na mambo ya kidunia, wakati mwingi hawana Mungu.
Are you getting me? Are you getting me?
Yes.
It doesn't mean when we focus our minds in heaven that we are going to have nothing.
Haijalishi kwamba tukiangalia juu ati hatutakuwa na kitu.
Abraham was a blessed man,
Abrahamu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amebarikiwa zima kwa mambo hata katika kiroho.
materially and spiritual. Remember, Abraham had a private army.
Kumbuka Abrahamu alikuwa na jeshi ya siri.
He had a private army, jeshi lake,
Alikuwa na jeshi lake
of 300 strong men.
ya ama watu wenye nguvu 300.
And he was fighting with kings.
Na alikuwa anapigana na wafalme.
He was fighting with kingdoms.
Alikuwa anapigana na mfalme.
We find one day, one time going and rescue Lot, arrested by a certain king.
Alikuwa anaenda siku moja akamuokoa Loti alipokuwa na mfalme mwingine.
So this man was not just an ordinary man.
Huyu mtu hakuwa mwanaume tu wa kawaida.
He was not just a common man.
Hakuwa ni mtu wa kawaida.
He was a great man.
Alikuwa ni mtu mkuu.
He met with Melchizedek one day.
Alikutana na Melkizedeki siku moja, ambaye ni kiongozi, mtumishi mkuu, na
Melchizedek the high priest. And he called him prince, prince. He called Abraham prince.
akamuita Abrahamu mtumishi wa Mungu, na kwamba mtumishi wa Mungu aliye juu.
The prince of the Most High. Bwana asifiwe.
Amen.
Sikusema ya kwamba ati ukiweka mawazo yako juu ati sasa wewe huna kitu unaye, ati wewe ni maskini. No. Remember Jesus said, whoever shall leave his mother and mother and parents and whatever they have possession, I will give them 100-fold of what they have left.
Yeah. Amen.
Kwa hivyo sikusema tukijitolea Mungu ati tunakuwa maskini. It's not that.
Yes.
But we need to set our minds.
Tunafaa kuweka mawazo yetu
Seek ye first the kingdom of God.
ya kwamba tutafute kwanza ufalme wa Mungu, na haya mambo mengine tunahitaji ataweza kuya.
And those things that you desire, God will provide. Praise be to God.
Amen.
Then let's go to my last verse.
Twende katika somo lingine.
The First Peter chapter 4, 8 to 11. And the First Peter chapter 4, 8 to 11. And this is what the Bible says.
And above all things, have fervent love for one another, for love will cover a multitude of sins. Be hospitable, be hospitable to one another without grumbling, as each one has received a gift. Minister it to one another as good stewards of the manifold of grace and God of God. If anyone speaks, let him speak as the oracle of God. If anyone ministers, let him do it as with the ability which God supplies, that in all things God may be glorified through Jesus Christ, to whom belong the glory and the dominion forever and ever. Amen.
Inasema kwamba zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano husitiri wingi wa dhambi. Mkaribishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadri alivyoipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Mtu akisema na aseme kama mausia ya Mungu. Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu anazojaliwa na Mungu, ili Mungu atukuzwe katika mambo yote ya Yesu Kristo. Utukufu na uwezo una yeye hata milele na milele. Amina.
And we all stand up, please.
Tusimame kwa miguu yetu.
And we all stand up.
Tusimame kwa miguu yetu.
The verse that we have just ended with
Neno ambalo tumeweza kumalizia nalo
is talking about the fellowship of the people of God.
inazungumzia kuhusu huduma.
It talks about the union of the people of God.
Inazungumzia kuhusu umoja wa watu wa Mungu.
Setting our minds where Christ is,
Kuweka mawazo yetu Yesu alipo
is based, is judged
inawekwa ama inahukumiwa
by the way we live as brethren, by the way we live as the church of God, by the way we live as the children of God.
na jinsi ambavyo tunakaa sisi wenyewe, jinsi tunavyoishi katika kama kanisa la Mungu, kama vile tunakaa kama wana wa Mungu.
You can't tell us you have put your mind above, but you have no peace with your brother.
Hautatuambia umeweka imani yako kwa Mungu na hauna amani na ndugu yako,
You have no relationship with your brother and sister.
hauna uhusiano mwema na ndugu yako.
Tunaelewana?
Amen.
Huwezi kutuambia ati mawazo yako iko kule juu, lakini wewe na ndugu yako hamfanyi nini?
Muongee.
Hamuelewani. Ndio nasema ikiwa huwezi kumpenda yule ndugu yako unamuona na macho, Mungu ambaye humuoni, utampenda namna gani? The demonstration of focusing our mind above is based on our day-to-day life as believers, our day-to-day life as Christians. Love one another. This is
Tupendane sisi kwa wenyewe.
the commandment, the new commandment that Christ Jesus has given.
Hilo ndio amri. Ndio amri mpya ya kwamba ambayo Yesu ameweza kutupa.
Because when you have this new commandment, it carries all the other commandments.
Ya kwamba ukiwa na hii amri mpya inabeba hizo amri zingine zote.
You don't need the 10 Commandments.
Hauhitaji zile zote 10.
You don't need to be addressed about the 10 Commandments.
Haufai kuelezewa kuhusu zote 10.
You only need this one commandment.
Unahitaji tu hii moja, pendaneni
Love one another. As me and the Father loves one another.
kama vile Mungu alivyowapenda.
Because if you love your brother, you won't offend him.
Kwa sababu ukimpenda ndugu yako hautamkosea.
If you love your brother, you won't steal his wife.
Ukimpenda ndugu yako hautachukua mke wake.
As you love your brother, you won't steal his goat.
Ukimpenda ndugu yako hautachukua mbuzi yake.
But see, all the laws are bound on that love.
Lakini hao sheria zote ambazo zimewekwa katika ile ya upendo.
Huwezi kumdanganya, maana sheria inasema usidanganye.
Yeah.
So if you love your brother, you won't cheat him.
If you love your brother, ukimpenda ndugu yako hautadanganya.
So that's why this new love,
Na kwa sababu ndio maana kuna huu upendo mpya, tupendane.
love one another. And then we'll go home and try to repeat that verse again, 1 Peter 4, 8 to 11. It shows us how to focus our minds where Christ is.
Inatuonyesha jinsi ya kuelekeza mawazo yetu mahali Kristo alipo.
The love of God is demonstrated by how we live within ourselves as believers.
Upendo wa Mungu unaonekana jinsi tunakaa kama wa Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And you bow your hand.
Napenda tukaweze kuinamisha uso zetu.
Zungumza na Mungu. Angalia moyo wako.
Focus on your inner person. If there is anything there that is hindering you from having fellowship with your brother, with your sister, it is that is hindering you to have fellowship with your brother, with your sister, you need to focus on it. Because the more we are creating that relationship, that God's community, it gives us strength of putting our minds where Christ is. And the body of Christ is revealed and glorified in the midst of his people. Praise be to God. Can we say, tell God anything? Sema jambo kwa Mungu, mwambie jambo. Mawazo yako iko wapi? Where are you focusing your mind? Is it in above or the things above? Ni mafarakano na ghasia na huzuni na huruma na wizi na wivu na mambo kama hayo na machafuko. Are you focusing? Focused on the things above? Hallelujah. Praise be to God. Praise be to God. Praise be to God. Praise be to God. Father, in the name of Jesus, I thank you, I honor you for this opportunity you have given us. That we can come and share your word together. We can share the fellowship together as the children of God, as the people of God. May the Holy Spirit work in us. May the Holy Spirit bind us together in this cord of love, that we may walk as the family of God, that we may walk as the children of God, focusing on the things above. For soon and very soon, Christ, you are coming. That where you are, we shall also be glorified and in heavenly glory. We thank you, Father. I speak blessings upon your people. I speak blessing upon each and everyone on this room, on this hall. I speak blessings upon my brethren, those who are in need, those who are sick, those who have got challenges of life, those got family issues and family problems, those got problems in their place of work, those who have got problems in their businesses. God Almighty, you said a wave of healing, a wave of healing in each and every area, in each and every area. Then my God, you shall heal your people. You shall heal your people and bring them to that spiritual and heavenly understanding as we walk as the children of God. Father, we thank you. There are some people who needed prayers. Reverend, can you just tell them to come? Yeah. Those people who are talking about prayers, please, you can just come.